Exclusive.
Ebana yo, ni aje ni aje na back and again in the business. This is the exclusive Duma TV. Mimi naitwa Dulaziz, unaweza kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika DULEZ na underscore, lakini pia unaweza kutufuata katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Duma_TV ili mambo yakae sawa, endelee kujipatia update zote za burudani, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee unayofurahia burudani. Leo nawapeleka katika nyanja za kimichezo zaidi, ambapo tunaangalia jinsi gani timu kubwa zimeweza kuhustle ili kutengeneza viwanja vyao ambavyo wanamiliki waweze kuzifanyia match pamoja na mazoezi viwanja hivyo. Hapa Tanzania tumeangalia Simba Sports Club ambao pia wamehustle kidogo kupata uwanja wao, lakini wameweza kutengeneza uwanja wao huko Bunju Complex ambao waliupa jina la Mo Arena. Lakini bado kiwanja chao kikubwa kabisa ambacho kitaingiza mashabiki na kitawalipa wao katika mechi zao hakijatengenezwa, lakini kipo kwenye process ya kutengenezwa. As well as Dar es Salaam Young Africans pia na wapo katika mikakati ya kutengeneza kiwanja kama mlishafuatilia hapo nyuma. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pia aliweza kuwapatia eneo kule Kigamboni ili waweze kutengeneza kiwanja chao. Lakini hivi juzi kati huko Ulaya ya huko Uingereza, klabu ya Tottenham Hotspur pia imeweza kukamilisha ujenzi wake wa kiwanja chake, lakini hakukuwa na jina rasmi, so kampuni ya Amazon iliingia mkataba na Tottenham Hotspur na uwanja huo basi unaweza ukaitwa jina la Amazon. Bwana, hey, nikupeleke huko nchini China ambapo juzi kati hapa clip moja sana imeweza kutembea, ambayo clip kali na ya kibabe sana, ikionyesha jinsi gani uwanja wa klabu ya Guangzhou Evergrande inaweza kuonekana bwana, utakuwa vipi. So hivi ndivyo jinsi uwanja mpya wa klabu ya Guangzhou Evergrande unaweza inayoshiriki ligi kuu nchini China unaweza kuwa hivyo, yani utakavyokuwa. Uwanja huu tayari umeanza kujengwa na utagharimu mabingwa hao wa China kiasi cha dola bilioni 1.7 sawa na trilioni 3.9, ambao utakuwa na uwezo wa kuingiza zaidi ya mashabiki 100,000 huku ukitarajiwa kukamilika mwaka 2022. Licha ya kuwepo kwa ugonjwa wa corona nchini China, lakini bado uwanja huu na utengenezaji wake haujasimama kama hivyo ilivyodhaniwa, yani utasimama kwamba kwa sababu hautojengwa kwa sababu ya virusi vya corona. No, ujenzi bado upo chini chini, lakini sio wa spidi ile kama watu walivyodhani itakuwa spidi kubwa. No, no, no. So nimeweza kukuonyesha jinsi gani viwanja ni vikubwa na China wana teknolojia kubwa sana, lakini nikujuze tu kwamba China ndo moja kati ya nchi ambao wamejenga viwanja vingi sana, ikiwemo barani Afrika viwanja vingi sana. Hata hichi kiwanja cha taifa hapa kwa Mkapa ni kiwanja ambacho mkono basi wa Wachina umehusika pale. So hizi ndo wonders ambazo za kimichezo zipo kabisa katika siku ya leo. Jina langu naitwa Dulaziz. Unaweza basi kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram kwa kuandika DULEZ na underscore ili basi tuweze kukaa kizazi sana na kibabe, si unaelewa? Ya pia follow katika ukurasa wetu wa Instagram pia Duma_TV tuweze kukupatia update zote bwana za burudani ili uendelee kufurahia burudani isiyovuka mipaka na burudani isiyoumiza, kwa sababu hapa Duma TV unafurahia burudani. Tukutane tena next time. Bye and ciao.